Chepe MC aka The Monotone, Chepe MC aka Mnyamahanga kwenye Shek Babe kabisa Star 5 Sate. Hii ni Jumamosi nyingine tena, haitotokea miaka yote tunapokwenda ulimwenguni mpaka pale Mungu atakapochukua pumzi zetu, au sio bana? Hii ni Jumamosi ya pekee kabisa, niko hapa na mdada. Huyu mdada utakuja kumjua after short break, nitakuja kupiga naye story hapa na utajua niko na nani, kwa sababu kipindi hiki akichagui wa kiume wa kike, akichagui mtoto mkubwa, ili mradi tu na talenti yako uweze kutukosha, sisi tunakuleta hapa kuja kupiga masaa mab na wewe. After short break ya be back na tutakwenda kuangazia kinachojiri.
Poa kabisa.
Mshikaji wangu wasalimie.
Oh, nikupe nini baba? Kwa majina naitwa Brenda.
Mbona short ni clear? Wape bwana wajue niko na nani? Mbona unajiogopa wewe huko kwenye Sheikh Babe Star 5 Sat afu una mbwela? Eh bwana, wape punch.
Oh, nikupe nini baba? Mapenzi yamejaa, niko hangover. Penzi la kishujaa.
Yeah.
Wanipa mpaka nahisi umeniloga, yani upendo tu kwa nawe.
Imetosha. Bwana, unatazama kupitia Star 5 Sat. Hii ni Star 5 Sat from Star TV na mimi ni Chepe MC, niko na Brenda kwenye show yetu hii hapa. Hatukoseagi daima waga tunapatishia, ndo kauli mbiu. Brenda, karibu sana kwenye show.
Asante sana.
Unajisikiaje kuwa hapa leo?
Ah, niko comfortable, nimeenjoy.
Umeenjoy, umependeza.
Asante.
Brenda, umeniambia ulikuwepo Mwanza kimasomo, si ndio?
Yeah.
Na umemaliza masomo lakini still bado upo hapa.
Yeah.
Kwa nini upo hapa?
Ah, niko kwenye issue zangu za mziki.
Yeah.
Lazima nitengeneze jina kwanza Mwanza, then watu washajua fulani fulani ya Brenda ni nani ya Mwanza, akishanitambua nahisi hata kwa kwingine watanijua vizuri pia.
Au sio? Unahisi Mwanza paleza pakakupa njia ya kusonga mbele?
Of course.
Kwa sababu tunajua wasanii wengi wamekariri vitu kwamba kama yupo Mbeya basi anataka asogee Dar es Salaam ndo atatoka, kama yuko Moshi Arusha asogee Dar es Salaam ndo atatoka. Mwingine awaza hata ngoja niende Mwanza kwa sababu ni jiji lenye media kubwa Tanzania nzima. Yaani iko ni kitu tunajivunia sisi.
Wow.
Ukiongelea Kiss FM, ukiongelea Star TV, ukiongelea LFA, hakuna media kama hiyo. Hizi media nyingine zilifuata tu.
Ni kweli kabisa.
Lakini tukianza kuchana mawimbi, sisi tunachana, lakini hakuna artist ambaye amefikiriaga kama nikienda Mwanza nikiweka base pale naweza nikamove, au sio?
Yeah.
Ukiangalia kama Star TV na hii ni Star 5 Sate, wanakuona mbali. Nafikiri hadi huko nje nje huko Kenya wakituchungulia hivi wanatuona, au sio?
Yeah. Kabisa.
Lakini maartist wengine wafikiri vitu kama hivyo. Wewe ulifikiriaje kutokuondoka Mwanza kuendelea kukita hapa hapa na kufanya game yako iwe ya hapa?
Kwa upeo wangu lazima nifikirie mbali, kwa sababu ukianza kutengeneza jina Mwanza, hili ni jiji kubwa, ndo unapata wigo, yani unapata wigo mkubwa wa watu wengi kukufahamu zaidi.
Au sio? Au sio? Brenda kama Brenda, umeanza kufanya muziki mwaka gani?
Yeah. Sasa hivi nina mwaka, yani miaka miwili. Kwa hiyo 2000 kitu kama 2020 hivi.
Miaka miwili.
Yeah.
Kwa nini una miaka miwili kama talent ulikuwa nao au ulikuwa hujaigundua kama uko nayo?
Nilikuwa nimegundua, lakini vitu vya kunisupport mimi kuonyesha talent yangu vilikuwa bado sijaviachieve.
Vilikuwa vipo. Au na shule kidogo ilikuwa inakuchukulia time?
Na then pia shule ilikuwa inanibana.
Au sio? Kwa hiyo sasa hivi umemaliza mzee, unaona kuna njia
Yeah, kuna njia.
ya kwenda mbele.
Tena njia kubwa.
Njia kubwa. Kwa nini unasema njia kubwa?
Njia kubwa kwa sababu naona so talented.
Au sio? Wanasema kwamba watoto wa kike wanaoingia kwenye mziki wanakuwa na wakati mgumu sana kuweza kusurvive kwa muda mrefu. Wengi wanafanya kwa muda mfupi, wana drop, au wengine inakuwa inawachukua time kubwa hadi kuja kutoka kuwa on top. Wewe ni vitu gani vinavyoweza kukukwaza wewe usifike sehemu husika labda?
Changamoto zipo.
Kama zipi?
Kuna changamoto labda ya promo, kuna changamoto ile ya kuombwa ngono, sinaelewa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kama msanii wa kike, hizi changamoto lazima nizipitie.
Au sio? Labda ulishakutana na producers wakakutaka labda kimapenzi au presenter kama Chepe MC hapo na check, nataka interview, afu nikakwambia wewe bwana mtoto wa kike, mimi nataka nijiweke hapo afu maisha ndio yaendelee. So wewe umejipanga vipi kukabiliana nayo mambo?
Ni kweli. Nimejipanga pia msimamo. Kila kitu ni msimamo, pamoja na kwamba kuna changamoto, lakini msimamo wako mwenyewe.
Msimamo. Au sio? Tunaona wadada wengi wanaishi kwenye mziki, lakini pale anapoingia kwenye mahusiano, achana tu na mahusiano yani ya bla bla bang bang nini, yale mahusiano kabisa ya kuoana, kuwekana ndani, kutengeneza familia, wengi wanakuwa wana stop kufanya mziki, au mshikaji anasema no, hizo deal zako weka pembeni, kaa tuanze maisha mengine, au nikutafutie business nyingine ufanye, hizi habari za mziki zipite hivi. Sasa wewe kama wewe unawaaminisha nini Watanzania ambao wanakutazama leo hapa ndio wanakuja kwamba je, utaweza kusurvive au ndio ukishaingia kwenye mahusiano kwa mume Akikustop ndio imetoka hivyo.
Nitaweza kusurvive.
Unamjua mume vizuri wewe?
Mbali na mume, lakini mume asiye chanzo cha wewe kukatisha ndoto zako.
Je, umempenda Chepe MC?
Yeah.
Chepe MC umefall kabisa in love kwamba ni maumivu yako ndo mimi, au sio? Alafu at the end of time mimi nikasema bwana, nikaona kukaushia tu, tukaenda tukaoana, nikakuweka ndani, nikamwambia sasa Brenda, tunaanza maisha mapya. Huu muziki uweke pembeni. Hapo hapo tumeshafunga na ndoa, umevaa ring yangu mkononi, nakwambia achana na muziki, maisha mengine yaendelee. Utafanyaje?
Wow, hiyo ni changamoto kubwa sana.
Unaikabili vipi sasa?
Kuikabiliana itabidi tukae tuelewane, kwa sababu ushasema kwamba ni mume na ni ndoa pia. Kwa hiyo kwenye ndoa kuna maelewano kwamba bwana ni moja mbili tatu, na pia kuna mikakati.
Yeah.
Kwa hiyo lazima tuelewane, tuweke msimamo bwana ni moja mbili tatu iwe hivi ya.
Au sio? Au sio? Au sio?
Yeah, kikubwa maelewano.
Shule na mziki, umeanza mziki miaka miwili nyuma, na imani ulikuwa shule.
Kweli.
Uliweza vipi kuvicombine hivi vitu viwili, shule na mziki?
Kila kitu kiko kina time yake. Kwa hiyo ikifika time ya mziki unafanya mziki, time ya shule unafanya shule.
Au sio?
Yeah, ni kweli. Kila kitu kina time.
Na time.
Kwa hiyo mziki niliwekea time yake na shule pale pia niliwekea time yake.
Au sio? Mziki tunauona ni mkubwa sana sasa hivi. Ukiongelea mziki wa Tanzania, nafikiri East Africa and Central Africa, Tanzania inajulikana na all over the world wanajua Tanzania iko wapi. Yaani tunaiona pale tu, au sio?
Kabisa.
Sasa tukiangalia na madada zetu pia tunawaona pale, kuna wakina Ruby, wakina Maua Sama, wengi tu na wengine wengi wengi. Au nimekupa mfano mdogo. Wewe unafikiria kwenye huo mziki unaweza kuingia kama ulivyoingia sasa hivi na ukaja kuwa kwenye ushindani kama walivyokuwepo pale na wamestiki, unaweza kufanya hivyo?
Yeah, naweza kufanya hivyo kwa sababu naamini kwamba walipofika pale na mimi pia nitafika, alafu na kufocus zaidi. Kwa hiyo siwezi kama yani sidhani kama nitakata tamaa yani kufikia pale walipofika. Na natamani pia nifike pale walipofika na kuwapita zaidi.
Wewe unahisi nani kakalia nafasi yako pale juu? Yaani unavyohisi wewe.
Sio bwana kakalia.
Maana kuna zile unasema da, bana yule Ruby yule kakalia nafasi yangu yule. Afu mimi naitaka ile pale. Wewe hujawahi kufikiria kitu kama hicho au kila mtu na ya
Hamna bwana. Nishawahi kufikiria lakini nimemfanya kama role model wangu.
role model wako? Kwani wewe role model wako ni Ruby au kwa sababu tu nimekuuliza basi ukaningi umo umo ganda la ndizi?
Sio kwamba mseleleko, ah. Na nasema hivyo yani nachukulia kwamba role model wangu mimi siwezi kusema amekaa nafasi yangu, pia naweza kufanya pia ni kumpita zaidi.
Ya.
Na kwa sababu ndio maana kuna kufocus. Kwa hiyo ndio hivyo.
Nani alikuinspire kuingia kwenye muziki?
Ilikuwa na hamna mtu aliye inspire, ni talent yangu mimi mwenyewe.
Yo, automatically.
Automatically.
Ulishawaimba kwaya kanisani?
Of course.
Wewe ambao unatazama kupitia Star 530 Star TV, ni Chepe MC, nipo na Brenda kwenye interview. After short break I'll be back na utakwenda kuyajua mengi, usiondoke hapo ulipo.
Safi Max Mizer, nimekaa na mabesta kita wanaulizana nani ati handsome da, wananiuliza mimi huku stress imejaa kulopoka nkajikuta na mtaja huyu jamaa. Ha, nani wakaanza ma questions, darling am a future husband, life ni wake wifi namtaka sahi na maneno sisikie clear, life kuwa naye safi awa wangu hasbi na maneno asikie clear. Damn, here we go again. Believe this shit, I don't even know his name. Man, it drives me insane. A crazy, I'm crazy in love with a pain. Maneno kuyapanga paka made kamilike. Ataniona mshamba acha sema tiririke.
Sielewi, sijui hata nifanye nini, sielewi, sijui hata nimtume nani, sielewi, ila moyo ndo shapenda, sielewi, kumfata nafsi na sita, sielewi.
Wanasema ana fall kwa femme fatale na miss so type yake I ain't that girl. Maybe anazimika kwa ma superstar underground kama mimi, so sitomfani modo kuwa naye mpaka nikonde kidogo. Kingasti anataka nini? Volvo, Lamborghini na vingine viko bongo. Wanasema manzi wake anaishi ng'ambo. Jambo, habari ni gani? Na vimini vya kimanga, swag za kuyumba yumba, saka talumba lumba, saka tena mitumba, ila bado mini nani? Mini punga. Amenibamba kidali mpaka na shule nitafeli. Nampenda kikweli, ila nadharau ni malaya can carry. Amenibamba kichize, kweli kupenda it's not easy. Hivi kwa nini anilize licha ya upendo wangu aniumize?
Nimerudi tena. Wewe ambao unafungulia TV yako, hii ni Star 5 Sate, upo na Chepe MC hapa na Brenda. Lengo na makusudi ya Star 5 Sate ni kukuondolea stress za siku nzima ya Jumamosi ili uweze kula weekend yako vyema, usio bana. Sinaga muda wa kupoteza, nipo na Brenda na tunaendelea na mastori yetu kwa sababu mastori yetu leo ni mengi sana. Brenda, ni aje?
Fresh kabisa.
Masalamu ndo zetu Star 5 Sate, usichoke.
Sijachoka.
Unajua nini? Sasa tunarudi kuongelea mziki wako, au sio?
Mm.
Wewe umejikita wapi kwenye huu mziki ambao unaufanya sasa hivi?
Kwenye mziki wangu umebase sana kwenye R&B na pia Bongo Flava.
Yeah. Yeah.
Mm.
Huko kwenye mabaibuda haupo.
Huko kwenye mabaibuda hamna bwana. Alafu unaweza pia mabaibuda yenyewe hujui kuyaimba. Haujui kwanza miondoko yake, kwa hiyo inakuwa
Hivi mtu akikuchukua akakuweka kwenye katikati ya Mnyamwezi kama Chepe MC hivi, amefanya hip hop lake gumu hivi akakuweka katikati pale utupie chorus, unaweza
da, naweza sana.
ukafanya amazing, yani kitu unatisha.
Itatisha sana ya. Mm.
Mziki wako una maudhui ya R&B kwa mbali kidogo Bongo Flava, lakini pia naona umeongelea mapenzi.
Mm.
Naona unapagawa, si ndio?
Of course.
Unapagawa. Kilichokupagawisha ni nini yani? Yani maana hawaandikagi tu artist wengi. Wengi ukiwauliza nakwambia, mi bwana nilikuwa na Hansi. Hansi alinidatisha. Hansi yani alini keep busy kwenye mahusiano mpaka kitabu nikakisahau. Ndio maana nilifeli, you know. Wewe umepagawaje? Ulipagawaje yani? Kwa sababu nimesikiliza ngoma sasa sijajua wewe ulipagawaje yani. Maana hadi umeandika ukasema pagawa sio issue ndogo. Yeah.
Kupagaa ni kwamba mnakuwa deeply sana kwenye mahusiano. Kwa hiyo ule wimbo umeingia ndani zaidi, yani umeingia ndani zaidi, unaelezea jinsi mtu anavyokuwa hapo yani kwenye mahusiano, anavyokuwa enjoyment, the way ana thinking, yani ile nyimbo imetake place ya mahusiano mazima.
Upo kwenye maisha yako huo wimbo?
Of course upo ila so asilimia kubwa.
Najua kidogo umechanganya na vitu vingine, si ndio?
Mm.
Kwa hiyo mshikaji alikupagawisha ukapagawa, au
Eti au hamna. Kwamba tu ni life story ilikuwepo, so after hivyo mpaka sasa hivi tunaendelea hivyo, lakini ni short story ipo.
ilikuwa kwako sio kwa mtu mwingine?
Ilikuwa kwangu pia kwa baadhi ya marafiki zangu wanaonizunguka pia. Mm.
Kwa hiyo huyo aliyokufanya ukapagawa bado yupo, alishakimbia?
Hajakimbia, yupo.
Yupo.
Eh.
Oh, wewe Mnyamwezi Brenda kama anavyojiita anasema ulimfanya kapagawa, au sio? Kwa hiyo mimi nakupa 100% kwamba unajua mzee, unajua kwa nini ulimpagawisha mtoto afu bado yupo, au sio bwana? Brenda, upo kwenye mahusiano?
Mm. Nipo.
Upo. Nimekuuliza makusudi ili nione kama utatoka uniambie sipo, wakati huko mwingine niambie jamaa alikupagawisha, au sio bwana? Ndio hicho kwa tunaongea. Jamaa sasa hivi uko naye kwenye mahusiano na maisha yanaendelea. That's why unaweza kuja kuingia kwenye muziki deep zaidi, akaja kukustop. Je, inawezekana akakustop akakwambia usifanye na ukaacha?
Haiwezekani.
Kwa sababu alikukuta unafanya,
Alinikuta anafanya mziki. Kwa hiyo ya hawezi kunistopisha mimi, yani hawezi.
au sio?
Ni kitu ambacho hakiwezekani. Narudia tena, hakiwezekani.
Kupagawa, Pagawa, nyimbo inaitwa Pagawa.
Yeah.
Je, katika uandishi wa Pagawa ni 100% umeandika mwenyewe?
No. Kuna idea za watu, maana nikwambia inahusu marafiki zangu pia.
Marafiki na wewe ukiwemo.
Na mimi nikiwemo humo ndani.
Kwa hiyo kuna baadhi ya watu walichangia pale kikapatikana kitu.
Yeah, walichangia idea zao na pia kwenye Pagawa sio kuchangia tu idea.
Yeah.
Ambaye amechangia idea pale kwenye Pagawa mahusiano yanamnyookea. Ndio maana kitu kikawa vile, yeah.
Yanamnyokea. Kwa hiyo yanakunyokea.
Yamewanyookea wote tulioshiriki pamoja nikiwemo na mimi.
Kwa hatuhitaji mtu mwingine hapo kujiweka hapo kujifanya eti oyo Brenda muonekane kwenye runinga kaanza kuleta show eti oi nimekuona, au yule mwamba wa zamani, unajua kuna wale wana wa zamani wale wa Dananda kakuona kwenye runinga mara umetongezea mafoni eti oi Brenda ni aje, kumbe kuna mwana huko kaishafanya mambo kapagawa, au sio?
Yeah. Kabisa, si ndio?
Nikupe nini baba? Mapenzi yamejaa, nipo hangover. Penzi la kishujaa wanipa paka naisi umeniloga. Yani upendo tu kwa nawe, yani kupenda tu, napenda kwa nawe.
Nikupe nini baba? Mapenzi yamejaa, nipo hangover. Penzi la kishujaa wanipa mpaka naisi umeniloga. Yani upendo tu kuwa nawe, yani kupenda tu, napenda kuwa nawe. Oh baby, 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 please don't stop. Penzi lako tamu yani lanikosha.
Turudi hapo hapo.
Oh baby, baby, yeah.
Mapenzi yanakupa hangover.
Ah, of course.
Hangover.
Eh.
Kama yani nahisi kama vile, hebu nielezee kidogo hangover inakujaje pale? Au akikuuzi hivi labda umeamka asubuhi na yani hata kuvaa nguo inakuwa tizi yani, au sio?
Wow. Yeah.
Ni mning'inio tu yani wa love, au sio?
Moyo umeuteka teka, yani penzi umelitake over. Napenda ukinishika shika, ushaninasa yani game over. Mimi naitwa Brenda, ngoma yangu inaitwa Pagawa. Leo ni siku yangu ya muhimu sana na nina furaha pia kuitambulisha siku ya leo. Hii ngoma ni nzuri pia yani rika zote pia mnaweza mkashiriki kuitazama, kuisikiliza, haina madhara yoyote. So unaweza pia kukomenti kupitia nambari zinazopita hapo chini. Kwa hiyo usisahau kushare, kukomenti. Kitu kingine tena tukaitazame ngoma yangu. When I think of you baby, I'm always out of control. So nitabasam when I remind myself of your love. You make me jealous, jealous. When you late you make me nervous. You make me jealous, jealous, jealous of you. Moyo umeuteka teka, yani penzi umelitake over. Napenda ukinishika shika, ushaninasa yani game over. Ah, nikupe nini baba? Mapenzi yamejaa, nipo hangover. Penzi la kishujaa wanipa mpaka nahisi umeniroga.
Chekesha wewe.
Ya neno tu.
Bwana, wewe unaotazama kupitia runinga yako, hii ni Star 5 Sat, waga hatukosei. Nafikiri umeliona chupa. Chupa kafanya nani?
Kafanya ID Music producer. Pia kafanya director Wenya.
Oh.
Owenya yuko pale kwa Viper, pale kwa Viper.
Anapatikana wapi? Ah, yupo kwa Viper. Kwa hiyo lebo iliyotumika kurekodi hiyo video ni lebo ya Viper, au sio?
Na lebo ya Viper ya.
Kwa hiyo nafikiri hata Viper ana kamkono kidogo Viper huko kwenye chupa, au sio?
Of course ndo ameiedit
Ah, big up kwa production, kwa kweli ni nzuri na video tumeiona ni nzuri. Hata wewe mtazamaji unaotazama kupitia runinga yako, nafikiri umeenjoy kwa sababu sisi waga hatukosei. Star 5 Sat lengo letu na makusudi ni kumtoa mtu chini, kumpeleka juu, na aliyeko juu kumpeleka on top, au sio?
kabisa.
Brenda, umejisikiaje leo kuwa hapa?
Na furaha sana.
Au sio? Mwambie neno basi hata namna gani?
Najua ananiangalia, especially my father, ananisupport sana.
Faza yako, au sio?
Kabisa.
Mpe big up basi nini? Mbona mpe big up una
Big up shout out kwa sababu jina lenyewe alilonipa la msanii. Kwa hiyo maana lazima nipite kule kule. So alikuwa anampenda sana Brenda Fassie.
au sio? Ah, kwa kakupa.
Yeah, niliuliza jina nani kanipa, maana nilikuwa niite jina la bibi, akasema babako kakupa jina.
Alikupa baba.
Hasa lile jina lilikuwa yani kama vile tuseme linaniforce, yani linaniforce sasa mimi kuwa msanii yani.
Au sio? Au sio?
Yani lile jina lilikuwa na kitu ndani yake ya.
Nimependa.
My daddy, thank you.
Baba anakupa support.
Kabisa.
Mzee wetu Brenda anasema my daddy thank you, na mimi namsemea thank you, kwa sababu ni wazazi wachache ambao wanawekeza nguvu kwa watoto wao kwenye mziki, si ndio maana yake?
Yeah. Kabisa yani. Moyo umeuteka teka, yani penzi umelitake over. Napenda ukinishika shika. Yani komenti zenu kunitia moyo, kunisupport, yani kunisupport kinamna mbalimbali ili niweze kufika mbali. Pia ngoma yangu inapatikana kwenye platform zote, especially pia YouTube. Ukiandika tu Brenda Simon au Brenda Brenda alafu kaandika jina la ngoma Pagawa, ngoma inakuja pale. Then usisahau kusubscribe, pia kushare, pia usisahau kuenjoy. Uwe unaisikiliza, itakuvutia zaidi. Then hata kama una labda una stress nini, ukisikiliza tu utakuwa poa. Yeah, asanteni sana. Oh yeah, baby, baby, please don't stop. Penzi lako tamu yani lanikosha.
E bana, wewe ambao ndo kwanza unafungulia TV yako, nafikiri umechelewa. Huu uondo wa leo ulikuwa ni bab kubwa. Nilikuwa nipo na mbinti hapa kwa studio anaitwa Brenda kama anavyojiita yeye mwenyewe. Nafikiri umesikiliza goma lake Pagawa. Kama umelikuta mwishoni, livizia Jumatano ijayo inakuwaga ni marudio mida ya saa 4:30. Tunaendelea kukinukisha Star 5 Sat. Lengo na makusudi ni kukufanya kuwa happy always on time. Zile stress za wiki nzima kwenye lisali moja, 11:30 mpaka 12 Jumamosi unakuwa unazi ondoa, au sio bwana? Ni Chepe MC kama nilivyokuambia. Facebook unapatikana kama Chepe MC, Twitter Chepe MC, Instagram Chepe MC. Nilikuwepo na Golden Finger nyuma kamera alosababisha na ng'aa kama hivi. Pia Ali, huyu hapa ni sound engineer alosababisha sauti unazisikia zinapenya kwenye masikio yako wakati picha ya interview inaendelea, unaendelea kuitazama, au sio bwana? Na kuaga sinaga muda wa kupoteza na kurinki studio ukakutana na P Mkongo na Zamoto Kari. I'm out.